Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari na ujumbe ambao nimeweza kuwaletea muda sio mrefu ambao unamhusu mwanadada Fahyma. Ujumbe wa Fahyma, mimi nikasema kwamba ujumbe ule ulikuwa unaenda kwa anaweza kama ameandika kwenda kwa Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ndio aliweza kuonekana akiwa anampondea. Akiwa anampondea na kusema kwamba Fahyma hawezi kurudiwa na Rayvanny, mimi ni mchawi, niko pale katikati nimesimama. Paula Asili ni mwanamke ambaye anamshauri Rayvanny kuhusiana na mambo ya shule, mambo ya kiofisi, maana yake next level iendeleeje, tufanye nini iwe bora zaidi, vitu kama vile, ndio ushauri ambao anakuwa anapewa Rayvanny kutoka kwa Paula. Lakini akasema kwamba huyu Fahyma yeye kazi yake ilikuwa ni kuomba pesa kwenda photoshoot, lakini Paula yeye anamshauri vitu ambavyo ni positive. Juma Lokole jamani, ndo anaongea maneno, anasimama kama vile uncle wa Paula. Ukiachana hapo tena akajisema kwamba kama kweli Fahyma amerudiwa na Rayvanny basi amposti Rayvanny kwenye peji yake. Sasa ujumbe wa Paula wa Fahyma akaja kuandika na kusema kwamba mtu yeyote anayejaribu kuharibu kitu ambacho nimekijenga kwa miaka mingi sana ataishia kujaribu yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Kwamba mtu yeyote anayejaribu kuharibu kitu ambacho nimekijenga mimi kwa miaka mingi sana ataishia kujaribu yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Alafu akasema kwamba amen. Baada ya kusema hivyo, Zari Nation hapa amekuja kuchukua ujumbe wa mwanadada Fahyma na kuja kuposti hapa, na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema kwamba wakati unamcheka Zari alivyokuwa anatendwa na Hamisa ulikuwa hujui kama kuna Mungu? Na kuuliza tena, wakati unamcheka Zari alivyokuwa anatendwa na Hamisa ulikuwa haujui kama kuna Mungu? Na bado malipo ni hapa hapa. From main chick to hidden ARV. Utakubali mwaka huu kwamba kutoka kwenye main chick mpaka umeenda kuwa kwenye side chick, yeye anawaita ni hidden au hidden ARV, maanake umefichwa kama vidonge vya ARV. Huyo ni Zari Nation anakuambia nyie kipindi kile, kwa sababu huyu ni rafiki yake na Hamisa, alafu pia kipindi kile Zari the Boss Lady bado yuko na Mondi. Huyu hapo kwa sababu alikuwa ni mtu wa Wasafi, walikuwa wote zamani. Unajua zamani kwa unakuta Rayvanny akitoka Wasafi kama wana event fulani, utamuona Rayvanny yupo na mpenzi wake Fahyma, utamuona Harmonize akiwa na Sara, utamuona Diamond akiwa na Zari the Boss Lady. Kipindi hiko mambo ni moto, mambo ni burudani, unajua. Zari, na sorry, hii ilikuwa ni kwa Tanasha kweli, kuna picha hiyo Diamond yuko na Tanasha, alafu Rayvanny yuko na Fahyma, alafu Harmonize yuko na Sara. Umeona, kwa walikuwa ni Hamisa kipindi anachipuka kwa Mondi, Fahyma alikuwa anajua mchongo mzima, lakini alikuwa anamchekea Zari kinafiki. Kwa timu yake inalalamika hapa, inasema kwamba kipindi kile Zari anafanywa na Hamisa ulikuwa hujui kama Mungu yupo. Kwa sababu unajifanya kwamba Mungu anayekusababisha au anayekuharibia kitu ambacho umekijenga Mungu atalipa. Kiaje sasa wakati wewe ulikuwa miongoni mwa watu mlioshadadia Zari aweze kuachana au apige tukio na Hamisa Mobetto. Akaja kusema kwamba acha moto, acha cha moto akione, mtoto wa Kitanga akajisifu na kujisifu. Haya, nenda kale udumvi wako sasa wa Kitanga, maana ulijua kujisifu na mwanaume kisha kuacha, unajipya dada. Waswahili hawa. Anasema kwamba Andishas anasema kwamba karma never forgets. Kumbukeni hicho kitu. Aliongea sana lakini karma ni hapa hapa. Nasema kwamba ametubu, msamee jamani, kajifunza kulingana na makosa. Hakujua kama huwa yanatokea haya. Aliamini kwamba yeye atakuwa na Rayvanny siku zote, lakini amemkuta, amemkumbuka mpaka Mwenyezi Mungu. Waweza kwamba amesahau, hakujua kuwa anaweza kuja kupata mtu kama Pugi kwenye maisha yake. Kwamba amesahau, hakujua kuwa anaweza kupata mtu kama Pugi kwenye maisha yake. Kwa hiyo amempata sasa hivi. Sio kwamba akaenda kusema kwamba tena bora Pugi alifichwa na Mondi, alikubali kuwa yule alikuwa ni mchepuko tu na akabaki kuwa forever side chick. Sasa Paula anajiachia na bebi wako, mtu umezaa naye kabisa na ulikuwa ni main chick. Hii inauma jamani, bora hata Hamisa Mobetto kiukweli. Huyu anaitwa Paprain anakwambia bora hata Hamisa. Maana Hamisa alimkuta Zari, lakini wewe ulikuwa main chick afu unabadilisha kuwa side chick. Hii inauma, inachoma zaidi ya pasi. Wanasema kwamba limejisaulisha umbwa hili jamani, mpuzi mkubwa wewe, sio yeye aliyekuwa akitangulia na Pugi Zenji, alafu mwisho wa siku Mondi anafuatia. Wache upumbafu, malipo ni hapa hapa. Zari yuko na Mungu. TEAM ZARI jamani, mkiamua kumshambulia mtu halali, unaweza kesi leo halali ndani huyo na ndio siku yake ya mwisho kuonekana duniani. Maana si kwa maneno haya kwamba linajisaulisha, mpumbafu mkubwa wewe. Unasahau kama wewe ndio ulikuwa unatangulia na Hamisa Mobetto Zanzibar, afu Mondi anafuata. Waza kwamba Pugi alimharibu huyu mwanamke na Pugi akaribu ndoa ya Zari. Sasa na wewe umeanza kukionja cha moto. Waza kwamba karma is a bitch, akia nani usije kashindana na wakati. Ona sasa hivi anaanza kujutia, anateswa na mtoto mdogo. Paula akachukua mume wako, mzazi mwenzio kabisa. Kwamba karma iko hapa hapa. Sema kumbe alimcheka. Kumbe alikuwa anamcheka Zari. Aisee, nilikuwa sijui, nilikuwa namhurumia sana mwanamke, kumbe naye ni mpuzi hivi. Haya, wasa kwamba haha. Wasa kwamba anayekuchukia mpe time. Wasa kwamba malipo yako hapa hapa. Sema kwamba kwani haka kana uwezo ya kucheka Mama T? Ila jamani, kaa hivi alikuwa anamcheka Mama T, kanamcheka kwa kipi hasa? Wasa kwamba malipo ni hapa hapa duniani, halafu amelipwa na mtoto mdogo sana. Wasa kwamba waliungana na Pugi, walijua kumdhalilisha Zari, leo kiko wapi? Kazi kweli kweli, wanaumbuka wenyewe kweupe. Waliungana na Pugi, waliungana na Hamisa Mobetto kumdhalilisha Zari the Boss Lady, leo kiko wapi? Mambo yamebadilika, mambo yamekuwa ni ya moto sana. Huyu anasema kwamba malipo ni hapa hapa. Amesha Sasa kwamba amesahau, hakujua maisha yanabadilika sana jamani, msameheni. Huyu bado mtoto mdogo sana, kanapitia mengi sana yasiyofaa. Sio mtoto mdogo huyu jamani, huyu ni zaidi ya mtoto, huyu ni mtu mzima. Sema labda ni kwamba ameingia kwenye mambo ambayo sio, kwa sababu kuna watu ambao wanamhurumia Fahyma, kuna watu ambao wanamchukia kama TEAM ZARI kwamba wewe ulikuwa ni chanzo cha Zari kukosa furaha yake kwenye ndoa, kwenye mahusiano yake na Diamond, kwa sababu wewe ulikuwa ni mnafiki, unatoa maneno kwa Zari unapeleka kwa Hamisa Mobetto. Unajua zile Hamisa, Zari anakuambia hivi unampelekea Hamisa Mobetto. Sasa unajikuta ulikuwa akawa anatengeneza mfumo ambao sio mzuri, anatengeneza bomu ambao baadaye ileta madhara makubwa kwa Zari, na Zari akajikuta mpaka hana nguvu kwa yani Mondi akawa anachanganya, yani Zari akajikuta anakosa thamani tena kama alikuwa anapewa mwanzoni kabla ya kuingia kwa Hamisa Mobetto kwenye mahusiano na Mondi. Wanasema kwamba cha moto anakiona na maisha ndo haya haya, acha akipate cha mtema kuni. Wewe sijui una maoni gani, unaweza kucomment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily, kila wakati, kila saa. Uwe mtu wa kwanza kabisa kupata info zote.